Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa ayatal kursi dubura kulli salatin lam yamna'hu min dukhuli ljanna illa an yamut. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa ayatal kursi, yule ambaye ataisoma ayatul kursi dubura kulli salatin, kila amalizapo kuswali, lam yamna'hu min dukhuli ljannati illa an yamuta, hakuna litakalomzuia kuingia peponi ila kifo tu. Yaani ni kwamba anachelewa kuingia peponi kwa sababu hajafa. Ukiangalia unaona jambo jepesi sana, jepesi kweli, ukitia nia kweli jepesi, lakini kama hujaweka azma sawasawa, ukitoa salamu tu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, yo unaondoka zako na huko njiani umeshasahau, unatingwa na mengine ukishatoka tu. Lakini ukiweka azma kweli, unakuta unaweza haya mambo kuwa ni mepesi tu. Utasema astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, allahumma la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri rijal. Unasoma ayatul kursi, unamaliza unasema subhanallah mara 33, alhamdulillah, wallahu akbar, mwisho la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Angalau una vitu umevikamata mara moja, ukitaka kukimbia kimbia. Na kama kuna jambo likushughulisha ukatoka zako mbio, basi uwe huko unakokwenda usiziache. Vinaonekana vitu vidogo dogo, lakini vitu vikubwa sana, kwa sababu ni kila siku. Sasa tunaghafilika jamani. Mtume ametuachia hazina za kila siku, kinga kweli kweli, lakini tumeghafilika. Kwa hiyo hii hadithi inasema mwenye kusoma ayatul kursi kila amalizapo kuswali swala zake tano hizi, lam yamna'hu min dukhuli ljannati illa an yamut, hakuna linalomzuia kuingia peponi ila ni kifo tu, hajakufa.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.